Kwa uongozi wa Simba, kama kuna sehemu niliukwaza kwa namna moja au nyingine. Kumbuka mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa napingana na uongozi. Nilikuwa nataka niliwaomba wajiuzuru kwa kushindwa kufanya ABCD ndani ya klabu ya Simba. Unanielewa? Kwa kama kauli yangu hiyo iliwakwaza kwa moja au nyingine, naomba radhi.
Kwa hiyo sasa hivi umepatana nao, wako vizuri, unaona kazi inaendelea vizuri.
Nimekuambia, kwani nilikuwa nimekosana nao? Mimi sijakosana na mtu yote. Mwenyekiti Mangungu Murtaza ni mzee wangu, tunaongea vizuri na simu tunapigiana, au niwaoneshe? Unataka nikuoneshe?
Siku za hivi karibuni mara baada ya kuvurugana.
Tunapigiana simu, ni mzee wangu huu. Yule ni mzee wangu tu, mimi ni kijana wake. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni mzee wangu na ni kiongozi wangu. Mimi sina shida na uongozi wa Simba. Mimi na Simba ni damdamu. Wewe hujui.
Lakini Dr.
Unaelewa?
Mo wakati anakupigia simu, anakutumia ujumbe Murtaza Mangungu alisema ni mtu wa kuombaomba msamaha. Kwa hiyo kama ni kauli yake kama inarudi pale pale kwamba ni mtu wa kuomba msamaha
Yaba nikuulize swali. Kwa nini Mwenyezi Mungu alisema samehe saba mara 70? Na kujibu wewe, na kuuliza wewe.
kwa sababu tunakosea.
Sasa sifa maadamu ndio hiyo. Kwa hiyo unataka kuniambia msamaha unatoka siku moja?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba alikuwa yuko sahihi.
Yaani je, kwa msamaha maana yake ni siku moja wafungwa wote wako gerezani mpaka leo wangekuwa wengine hawajasamehewa, kwa sababu kila mwaka Mheshimiwa Rais anatoa msamaha kwa wafungwa.
Kwa maana yako unasema Murtaza Mangungu alikuwa sahihi, hilo alikosea.
Nimekwambiaje? Msamaha huwa huombi mara moja wala kusamea akusamehe mara. Mimi binafsi nasamehe kila siku. Nimesema kama kuna watu niliwakwaza kwa kauli yangu ile kuanzia kwa management, nimeomba radhi kuanzia sasa hivi tuweke yaliyopita singwele, tugange ajayo kwa maslahi mapana ya klabu hii tukufu nayoipenda, klabu ya maisha yangu. Tuweke silaha chini, tuiunge mkono, tuache migogoro ili tuisaidie Simba kupata matokeo uwanjani. Wakati sisi tunaitafiana mtaani huku, Yanga ajipanga kwa ajili ya dabi. Unataka leo Neo Maema amesajiliwa Simba. Unaona vizuri? Moja ya viungo washambuliaji wazuri. Amekuja Jonathan Sowah, bonge moja ya striker. Usajili huu unataka mimi niendelee na migogoro?
Inawezekana kwenye ngao ya jamii Simba wakafungwa, bado mkarudi kwa Mangungu mara baada bila kuilaumu timu mkaanza kumlaumu Mangungu tena.
Ni mpira saizi kidogo mabadiliko tumeyaona. Oh, huyaoni mabadiliko?
Kwa tukubaliane kwa Mangungu hata laumiwa tena.
Nimekwambia kulaumiwa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Hata mimi nalaumiwa hadi na mke wangu. Mimi mwenyewe nalaumiwa mpaka na mke wangu. Kulaumiwa ni sehemu ya maisha. Waheshimiwa kibao wanalaumiwa, hujui uonaje? Kulaumiwa ni sehemu ya maisha. Niseme tu kulaumiwa ni sehemu ya maisha, na viongozi wetu kulaumiwa ni jambo la kawaida. Na mimi nimesema kwa kauli ambazo nilizitoa kwa aliyeumia au aliyekwazika, nimeomba samahani kama mwanadamu. Au mengine ya kuanza kuchambua msamaha wangu hana maana kwa sasa hivi.
Sawa, umezungumzia jezi. Endapo kama jezi ambazo zimesambaa mtandaoni zikiwa ndio hizi hizi, maana kwa upande wangu mimi katika maeneo tofauti nimesema ni jezi nzuri, zina muonekano mzuri. Endapo zikiwa ndo hizo hizo, kwa upande wako itakuwaje? Maana umetuambia kwamba kuna jezi zingine ambazo ni nzuri zaidi umeziona. Kama kutakuwa na hizi hizi kwa upande wako itakuwaje?
Baba, unajua maana fake? Ukiletwa Dr. Mo fake maana yake nimetolewa copy. Anakuwa sio original. Hata jezi hii ikiletwa fake maana yake inakuwa na kila kitu kama hiki, lakini sio yenyewe. Hata simu zako, simu kuna simu copy original, copy na original. Kampuni fulani X inatengeneza simu, kuna wahuni wanatengeneza copy yake, lakini kila kitu ni kile kile. Ukiangalia jezi zile ambazo zimevuja kwa wahuni ambao walikuwa hawatakii mema timu yetu, tunajua ni wahuni ambao kazi yao wanataka kuja kumhujumu mwekezaji wetu. Tunajua ni wahuni, kwa kikundi kidogo wahuni ambao kama tengeneza jezi fake ambazo wakatengeneza kila kitu kinahusiana na Simba ili watrendishe kama Simba. Kumbuka jezi zao wamezindua Jumapili, lakini mpaka leo hazisikiki na mtaani hakuna jezi. Mtaani jezi ya Yanga haipo kwa sababu hainunuliki. Ina maana ni kwenye soko, kwenye marketing maana yake wameferi. Umeelewa? Kama wameferi, wanatafuta kichaka cha kujifichia, wanatrendisha jezi ambayo ni fake, waihusishe na Simba kwamba ni original. Kwa sababu hata hii ina fake yake, lakini original ni hii iliyovaa. Umeelewa?
Lakini Mohamed, mbona ile kama ni nzuri sana ile jezi kama nzuri sana, kwa upande wako unasemaje? Sio nzuri ile ambayo ilikuwa inaonekana?
Mimi siwezi kutoa comment kwa wahuni. Natatoa comment wana Simba na wanachama wa Simba waje Superdome Masaki tarehe 31, Jeruti Company Limited kupitia mkurugenzi wake Rwegasira Joseph ametuletea jezi ya kiwango ambacho mimi binafsi kwa mke nitakayeoa mwaka huu ndio nitakayevaa, itakuwa ndio sare ya ndoa yangu hiyo jezi, kwa sababu ni jezi kali.
Asante.